Ilikuwa ni usiku wa saa 8 kasorobo. Nilivyoshtuka usingizini, nikahisi moshi kwanza wa moto na mafuta ambayo yalikuwa yamechomwa, lakini pia kulikuwa na moto ambao ulikuwa unawaka sehemu ya mlangoni kuelekea ndani. Nikapiga kelele kwa watu ambao walikuwa ndani kwangu, wakawa wameshtuka pia wakaamka, tukasaidizana kuzima moto huo. Yaani sitamani usiku uingie. Yaani natamani angalau hata watu waliokuja kunifariji hapa wawepo. Nina hofu sana na usalama wa maisha yangu.
Mida ya saa 8 usiku alinikuta yule mama, akaja kunigongea mlango wangu hapa kwamba njoo nisaidie hapa jirani. Nikatoka hapo kaenda pale kwa jirani. Nilipofika pale kwa jirani bwana, nikaona lile tukio.
Sisi tukawa wa pili katika kufika kwenye tukio, tukiwa na kamanda mkuu wa eneo hili.
Ameongea swala la mahusiano yake na mume wake. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaviangalia. Tunategemea tukishapata majibu ndio tutakuwa na maamuzi ya jumla. Lakini kwa sasa hivi tumeweka hao watu uongozi wa kijiji na kata waendelee kuangalia usalama wake wakati tunafanya utaratibu mwingine.
Kwanza nakiri kupokea habari za tukio hili tokea kule Didia katika kata moja inaitwa Ilola. Yule mwanamama ni afisa maendeleo ya jamii katika ile kata. Usiku wa kuamkia jana nyumba yake lilifanyika jaribio la kuchoma moto milangoni pamoja na kwenye madirisha, japokuwa aliweza kuwahi moto huo na hakuna madhara kwa binadamu, zaidi ni uharibifu wa milango na madirisha. Lakini tulikwenda ndani zaidi kuchunguza chanzo ni nini. Chanzo pale pana ugomvi wa ndoa baina ya yule mwanamama ambaye ni afisa maendeleo ya jamii na mumewe.
Kutoka hapa katika kitongoji cha Imalanguzu, ambapo nyumba yangu ni nyumba ya Bi Bandi Magoye ambaye imenusurika kuchoma moto usiku wa kuamkia leo. Mimi ni Frank Mshana, ITV.